First time niliona tukipika ugali wazazi wamechelewa, I think it was 1973, and my brother ambaye alikuwa mkubwa kwangu, he was about 8 years. I was barely 5 years. Na tulikuwa tunasaidiana, ananiambia nimshikie kale ka kitu naye asonge hiyo ugali. Na tulipika na ikaiva. Na saa hiyo tumeendea maziwa na gallon very far. Kwa gallon ile ningebeba gallon moja ya maziwa which is 4 liters. Ukiwa na less than 5 years, some of us have grown through the hard way. Naongea nikiwa kwa madhabahu, nikiwa nursery school I was 5 years. Na ningeenda kwa barabara saa 11:30, na ni mahali nitatembea mbali, na ningojee gari ya sponge, na nilijua ukinunua paketi 3 za sponge unaongezagwa roll ngapi, alafu nizibebe zote nipeleke nyumbani, nijitayarishe niende nursery school. Ndio mama yangu, kwa sababu ako kwa majani chai akichuna majani, na baba yangu ako kwa majani chai, atakimbia nyumbani achukue hizo sponge. Wakati watu wameletewa chai ya saa 4 ya Brooke Bond, awauzie sponge at a profit. When I was in high school, every time nakaribia pale Sagana Technical, nilikuwa nakaga mahali na gunia. Mtu wa mikate akikuja anapiga honi, kuna mwanafunzi iliko nitatokezea kwa kichaka aniuzie crate moja ya mikate at a price of 2 shillings and 65 cents kwa mkate, ndio niende niuze kuota 4. Kwa hivyo kila mkate itanipatia 1 shilling, kwa sababu nikinunua kwa duka atanunua 280. So I'm going all the way nipate 15 cents kwa mkate. Nilikuwa na sanduku ya kuuza mikate. Mimi si mzuri na kuuza sababu ninahurumia watu. So kazi yangu ni kuendea, nilikuwa nauza mikate. Kuna mtu akuniuzia mikate. I used to have money even when I was in high school. 1985, I was also in high school and I went all the way to Isiolo. Nilikuwa natoka Isiolo na kitu inaitwa Geston. Kuna dawa zilikuwa zinaitwa Geston, zilikuwa zinatoka Ethiopia, na mawe ile ya kiberiti. Kuna mawe ya kiberiti ilikuwa inapiga hivi na sindano. Nilikuwa nazitoa Isiolo. Alafu nikaanza kuleta bag wash. Kuna jeans iliitwa bag wash na jackets zilikuwa zinaitwa BMW. Hizo bag wash hata ningebeba 5 kutoka Isiolo mpaka Nairobi. Imagine I'm in high school and I could do business. Sometimes when I look at people, ni vile tuliitwa. Hallelujah. Ambia mwenzako you must be chap chap.